Ni wikendi nyingine mwanana mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner ambapo nataka tudadisi jumla ya mechi tano. Jumamosi tudadisi mechi za ligi tatu na hatimaye Jumapili tudadisi mechi mbili. Kama kawa ndani ya kipindi siko peke yangu, katikati mwa uwanja Curtis wa Kijee. Mambo vipi buda?
Naam. Nashukuru mambo safi.
Wikendi nyingine sawa?
Ai, stress lakini tunashukuru.
Dennis, mambo vipi?
Liverpool wako na kama ile stress yetu ni ya last season. Ni kufungwa tu.
Ndio maana ana stress nyingi jamaa.
Yana stress mingi. Ni walifikiria ni watabeba hii mwaka.
Balaa.
Itakuwa ngumu.
Tuanze na mechi hiyo ya kwanza, Chelsea Sunderland. Dennis, Chelsea yuko nyumbani.
Chelsea wako form, experience yao, wako home, wanataka kuwa hapo juu. So mimi nitaipe Chelsea 2-1.
Curtis
Ndawapatia Chelsea. Sunderland tumeona wamepanda, wamejaribu kung'ang'ana, lakini nafikiri lengo lao ni kubaki kwa ligi. Lakini Chelsea ndio wanajirudisha rudisha na mambo yao si mbaya, kwa hivyo 2-0 iko sawa.
anaona ushindi wa mabao mawili kwa mwana Chelsea. United yuko nyumbani dhidi ya Brighton. Jamani, nitaanza na wewe Curtis. Manchester alikuuma katika mechi ya mwisho iliyopita. Anaweza kutamba dhidi ya Brighton?
Brighton tumewaona hawaogopi timu yote kubwa, kwa hivyo Manchester watarudishwa pahali pao.
Ala, anaumwa.
Anaumwa.
Dennis?
Niko na Curtis. Ni Brighton wanawafunganga hata wakiwa home, wakiwa away. Ni Brighton 2-1. Man U wanaumwa, trust me. Hata na hiyo nini yao, ni inform yao, ni Brighton ni wabaya away.
Mashallah, United amepata ushindi mara mbili kwa mpigo kwa mara ya kwanza katika historia ya kocha mpya.
Yeah.
Tusonge mbele. Brighton and Brentford kumradhi, yuko nyumbani dhidi ya Liverpool. Curtis?
Brentford wametuzoea kutupiga, wametuzoea, lakini nafikiri hiyo ndio mechi yetu ambapo kwamba tunaweza sema yetu ya kufufuka.
Kweli.
Kwa hivyo hawa nafikiri tukiwapiga kama 3-1 itakuwa sawa, na nina imani itaisha hivyo.
Ya kutoa kutu. Dennis?
Hiyo ni yao mechi bado ya kuingia ndani ya shimo. Wanapigwa. Wanafungwa.
Liverpool anapoteza.
Wako away. Ligi England wanafanya mbaya. Wanafungwa.
Hatimaye siku ya Jumapili early kick-off, Arsenal yuko nyumbani dhidi ya Crystal Palace katika dabi nyingine ya London. Dennis, inakuwaje?
Ni Crystal Palace ninaweza wape, wanaweza ishinda, lakini itenda over ya mabao 4.
Curtis?
Mimi nitasema Crystal Palace watashinda, lakini a very slim win, either 1-0 ama 2-1.
1-0 ama 2-1. Mechi ya mwisho tuangazie Everton yuko nyumbani dhidi ya Spurs. Inakuwaje?
Everton naweza sema ukiangalia joto baridi, hawajulikani watamka vipi, lakini baada ya kusajili tumeona hawakubali rahisi. Kwa hivyo hii mechi ndawapatia Everton.
Dennis?
Niko na Curtis, naunga Curtis mkono. Everton watashinda.
Wanaashiria kwamba Everton anapata ushindi katika mechi hiyo siku ya Jumapili. Na kwa mara nyingine nakushukuru tena sana mtazamaji wa ODTV kwa kuweza kutizama kipindi chako cha Arocho's Corner. Tukutane tena wikendi ijayo, manake mechi kibao zinagaragaswa katika michuano hiyo ya ligi kuu kule Uingereza. Zidi kutizama manake Odibets tunakujali wewe.